Naam, kama vipi unaitazama Lui TV show ambayo inakujia online kila wiki na show inaitwa KUNKUCHA #MTMF, My Talent My Future. Na leo tuko naye D-Boy, msanii ambaye ameweza kufanya kazi nzuri sana na mpaka sasa hii kabla mwaka uishe, mimi nishamtuza kuwa msanii bora wa mwaka. So kinachobakia ni wewe pale nje uweze kumpa kura zako atakapokuwa akiingia kwenye tuzo tofauti tofauti. Naam, tukiangalia katika safari yako ya muziki so far, umerudi Mombasa na umeweza kufanya kitu na wasanii wa Mombasa.
Mm. Naam.
Nikiangalia kuna ngoma umefanya na CLD ukiwa umemshirikisha, ilikuwa ni CLD
CLD, Chapatizo, lakini si hao peke yao.
na Chapa Tizo.
Nilifanya Chap Chap Anthem, iko na Kidis,
Yeah.
iko na Skani, Susumila, wote wale watu wazima.
Yeah, nakumbuka. Na vitu zote ambavyo umefanya zimeweza kutoka vizuri.
Naam.
Kwa nini ukaamua kurudi nyumbani kuja kufanya kitu nyumbani?
Ina depend na advice team uko nayo. So boss wangu aliniambia ushajulikana nje.
Aha.
Kwa sababu ushai perform mpaka Rwanda. So ushajulikana nje. Nairobi hauna shida yoyote.
Yeah. Kwa hivyo ni market ya nje sasa.
So the only way Mombasa wakujue, kwa sababu ulitoka Mombasa kabla watu wakujue.
Yeah.
Ushaona? Sababu ukija Nairobi watu wanajaribu figure out, lakini sasa hii itabidi urejee nyumbani, start from scratch, sio?
Alright. Kuna maswali matatu ambao mara nyingi wasanii huyakwepa, lakini nina imani Dibwa ataweza kuyajibu vizuri sana, na ni maswali ya kizushi wanauliza. Na swali la kwanza kabisa, una mchumba?
Mbona mnafuata ile kitu? Sidhani.
Bado huo mpango unauangalia?
Na si kuangalia. Sina, I think sina wakati wa kupoteza sababu big percentage wa kila mtu anatafuta security. Whereby ukitafuta security unaona jenga anavunja. Kwa raha out nini, wewe unafikiria mbele.
Yeah, it's true.
So in the meantime siwezi kuwa.
Alright, it's true. Siku ya mwisho ambao unakumbuka uliingia katika kituo cha VCT kupima ni lini?
Last year.
Last year. Wow. Na results zilikuwa super.
Oh, nani? Una expect iwe mimi?
Alright.
Kama kuna familia inajipenda kujitunza ni yetu.
Alright. Inaruhusika. Swali la mwisho. Siku ya kwanza kabisa kuhusika katika kitendo cha ngono unaikumbuka?
Buda.
Kuvunja ubikra ndo unaanza hiyo.
Oh, una masuala ya kijeshi wewe. Bo.
Eh?
Yani kitambo.
Mimi nilikuwa nursery, imagine.
Ulikuwa nursery?
Yeah.
Wewe ni simba kweli. Nursery. I think nikimaliza form 4, man. Nah, I don't think so. Si form 4. Nilikuwa form 4 shaharibika kichwa kitambo sana. Class 8.
Class 8. All right. Kuna mtu ambaye anatazama hii show na atakuwa akitazama kila mara, yuko online. Una ujumbe gani unaweza kumwambia, hususan kama ni chipukiza na kama kuja ni msanii ambaye anafikiria kuwa na ndoto za kwenda mbali na anakutazama wewe kama superstar na role model wake?
Kusema kweli mimi nita keep it 100. Muziki ni ngumu. Na kama uanza saa hii jikaze sana sababu muziki ni mgumu sana. Saa hii talent haisaidii.
Naam.
Ni uwezo wa mfuko wako, bidii na watu wanaosupport.
Bidii. Na bidii. Yeah.
So ukiona ati uona talent utakuja utoe sijui Isuzu ama sisi kutoka hapo, utakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu.
Kama unajua siku hizi, unajua
Jamaa mtaani anasema ngumu kumeza itakuwa.
kwa sababu video ni kitu muhimu. So uweza tengeza audio kali, lakini hakuna mtu atakusikiza.
Yeah.
Alafu muziki usiem ati ya mabeshte zako.
No.
Fikiria muziki outside the box. Sababu marafiki zako, watu husema marafiki zako wananunua muziki, lakini si hao wanaonunua. Sababu wao wanataka bure.
Yeah.
Wanatumia kwa simu, ambaye fanya nini?
Yeah.
Wana expect wapate directly. Lakini wewe una 4M outside the box.
Downloads, vitu kama hizo.
Wapi? Ukiandika muziki ujiandikie wewe.
No.
Fikiria nani akisikiza muziki atapenda. Unaona?
Kuna hivi majuzi tumeona story ya music copyright kuwa na problem na kwa na habari kwamba ni kama imevunjwa hivi.
Yeah, kweli.
Sijui una lipi la kuongelea kuhusu hilo?
Unajua wana collect billions of money na watu wapatii chochote.
Naam.
Hiyo ni makosa sababu ukiona kila gari, kila ofisi, kila nini, mabilioni ya pesa yatumiwa.
Yeah.
Na sisi ukipata after 4 months wajatumia 2,000, 3,000 na umecheza kila pahali. Si sasa difference ni BET unalipwa $55 per play. Unaona kina Wizkid wako mbele kutushinda.
Wanaishi maisha mazuri.
$55 per play.
Wow.
Ukicheza wiki nzima una pesa ngapi?
Pesa mingi nzuri sana.
Uone kina Sauti Sol wamekuja juu haraka.
Yeah.
Sisi pia tulipokuwa tunachezwa, the only song imebakia ni Give It To Me, na bado iko top 20 East African songs, inachezwa mpaka leo after all these years. The thing is imeleta pesa kushinda any other song nishaitengeneza.
Wow.
Fikiria 45 or $55.
So tunahitaji marekebisho.
So that's why wale wako mbele yetu. Shona, wewe nikuulize utengeze video 300,000 halafu unakuja kupata 2,000.
Okay. Unajua
Kwanza hiyo ni dharau. Kitu ya pili, promoter anakuja kupatia 15,000 sijui 20 ufanye perform. Siwezi kwanza, mimi siwezi. Kwanza kwa promoter wote wako pale. Sijafanya show Mombasa sababu bei haiwezekani.
Yenu hiyo.
Siwezi shoot video 300,000 unajapata 50,000, hata 100 labda nafikiria boss wangu aliniambia hivyo, lakini eta mbele. Sababu kazi inaongea.
Yeah, it's true.
Sababu mimi sitakuja show ni perform dakika 15. Mimi nataka show ni perform 30 to 1 hour.
Yeah.
Even if it's with a band or without. Na mimi sitakuja playback. Nitakuja performance performance.
Live.
You understand?
Yeah.
That's how you package yourself. Lakini ati show za 30 ni makosa, inauma kwa sababu 30 inasaidia nini? Kwa sababu studio wakichukua wewe unabakia nini?
Yes.
Sababu hiyo 30,000 unanipatia ndio audio yangu.
Ndio audio peke yake.
Big Soul the cheapest anafanya 30. Olopa ni 50. Sasa fikiria, unaenda tengeneza ngoma hujui kama itahit.
Unatupa 50, alafu unakuja unatupa tena kama nusu milioni.
Alafu
Miaka 3 inakuja. D-Boy atakuwa wapi?
hiyo nafikiri Mungu ndo atadecide. Wale wanaosema sijui nitakuwa wapi, hiyo ni makosa. Sababu hujui naweza kuwa kufa hata kesho. Sasa siwezi sema miaka 3.
Isiwezekane.
Isiwezekane, lakini hatuwezi fikiria hivyo. So tuomba, naomba nitakuwa mbali by that time kwa sababu creativity, the biggest thing musician anafaa kuwa nayo ni creativity.
The next. Yeah. Yeah.
Usingoje kufanyiwa. Unaenda una kama ngoma nipe. Si ati unaenda unasema director ndo atafanya. Idea inafaa itoke kwa akili.
Yeah.
Kuna so many, wacha niambie wasanii. Kuna so many places hapa Mombasa za shoot video na watu wafikirie.
Yeah.
Watu watakwenda hoteli. Oh, si La Marina, sijui wapi. Hizo ni vitu tume exhaust.
Vishashutiwa na watu kibao.
Si hata hivyo unaweza depend utapata director gani atatumia, lakini msiogope kuuliza. Unaona? Unaweza enda pahali ukapita ukaona mpazuri, ukafikiria video yako itakuwaje.
Yeah.
Ingia ndani umuulize vipi na vipi, ni kumaelewano. Utampromote kivipi, yeye akupromote kivipi. Lakini mainly watauliza ushaifanya video.
Yeah.
Alafu kama video zako ziko quality as to the standard, hauwezi pewa, lakini kama quality yako iko sawa, utapewa.
Ni rahisi kupewa.
Haya. Na mimi nashukuru sana Mombasa sababu ni unapewa, ni vigumu kulipia location.
Venue.
Nairobi kila kitu, kuanzia barabara, transport, location, ukija piga hesabu ni 600,000 umefanya.
Du.
Kweli? Hakuna kitu bure kule, gari nini kila kitu na gari.
So, jamaa wa Mombasa mna nafasi nzuri ya kuzidi kufanya kazi nzuri, kwa hivyo utie bidii kabla hazijaanza kulipishwa venue ama locations zile.
Sana. Kwanza nipe. Nimefanya video nyingi sana kwa maisha yangu. Zikanja nini zilikuwa kali, lakini nipe, it is out of this world.
Yeah.
Zin according to Mombasa, itachukua Mombasa, it's a challenge to Mombasa artists, sorry.
Yeah.
Yeah.
Pata nafasi itazame Nipe ya D-Boy uangalie anachokiongelea. Now the next big thing ambayo tunatarajia karibuni.
Yeah, kabisa. Niko na mujipanga. Niko na ngoma na Kidis tena, lakini niko na ngoma na Dazlah inaitwa Midara. I think that's a hit. Hiyo ni ngoma kubwa sana.
Yeah.
Wow, tumekosana na management ya sababu hiyo ngoma. Lakini mimi nilisema Nipe kwanza lazima itoke, kwa sababu Nipe pia ni kubwa.
Yeah.
Kwangu mimi naona Nipe ni kubwa, lakini kwa wao wanaona Midara na Dazlah ni kubwa zaidi.
Yeah.
Then niko na song na kina Christophe, Petra, ni remix.
Yeah.
Iko na wasanii wote wakubwa.
Okay.
Niko na ngoma sidhani kama nafaa kwenda studio sababu niko na ngoma kama 7 hivi naweza tumia mwaka mzima.
Wow.
Lakini haina haja, itabidi ukeep up. Niko na ngoma na ED Singer, msanii wa Mombasa. Niko na zangu hip hop. Na nafanya zote tu, Mijikenda mix, kila kitu.
Wow.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Haina no.
Mimi nimefurahi na ukiwa ndani ya Baraka ndani ya Image 36 unaitazama Lui TV Show Online.
Baraka.
Hii ni Kunkucha. Bwana, Kunkucha ule wakati wa kutegemea presenter, kumtegemea sijui nani aweze kupeleka mbali. Ni wewe ufanye bidii yako sasa hivi ndio uweze kufika mbali, na online itumie vibaya sana. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa LC Fashions, LC Fresh Fruits and Juice na Image 36 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shooting inafanyika. LC Fashions ndio wanafanya ninavaa na takata natoka chicha, alafu wanahakikisha pia baadaye atakuwa anatuletea juice nikiwa na msanii anapiga kinywaji kiasi. Tuonane next time. Nite Captain L U.